Washukuru kwa kuitikia wito wetu ili tuweze kuongea na Watanzania kuhusu hali ya utoaji huduma za afya kwa mwaka 2023 na yapi ni ya kipaumbele katika mwaka huu wa 2024. Na niko na Mheshimiwa Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, pamoja na Profesa Tumaini Nagu, Mganga Mkuu wa Serikali, Dr. Makuwani, Ahmed Makuwani, Mkurugenzi wa Huduma za Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto, Daudi Msaki, Mfamasia Mkuu wa Serikali, lakini pia tunaye mkurugenzi wa sera na mipango Amur, tunaye mtu wa ufuatiliaji Bwana Kumalija na wengine wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo kama kuna maswali, maoni na ushauri tuko tayari kuyajibu. Lakini kubwa, ndugu wanahabari, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana mwaka huu wa 2024, tumeona tuutumie muda huu pia kuwaeleza Watanzania yapi au hali ya utoaji huduma za afya ikoje mwaka uliopita na zipi changamoto ambazo tumepambana nazo na mwelekeo ni upi. Kwa hiyo mambo ni mengi kama mnavyojua, sekta ya afya na ndiyo lugha yangu ni jambo kubwa, pana, dynamic. Leo linabadilika, kesho linabadilika hivi. Kwa hiyo tumebainisha maeneo kama 15 ambayo tumeyafanyia tathmini. Mwaka 2022 hali ikoje, 2023 hali ikoje. Kwanza, eneo la kwanza ambalo tumeliangalia ni miundombinu ya kutolea huduma za afya. Hapa tunazungumzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya au halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali nyinginezo. Kwa hiyo ilipofika Disemba 2023, nchi yetu ina vituo vya kutoa huduma za afya 9,366 kutoka vituo 8,881 Disemba 2022. Kwa hiyo mtaona katika mwaka 2023 kuna ongezeko la vituo vipya vya kutolea huduma za afya 485 sawa na ongezeko la asilimia 5.5. Lakini tumeangalia vituo hivi ni vipi. Kwa hiyo zahanati zinabeba asilimia 83 ya vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Vituo vya afya viko kama asilimia 12. Kwa hiyo mnaweza mkaona Watanzania wengi wanatibiwa katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo kubwa hapa tunalotaka kueleza Watanzania ni kwamba serikali imeendelea kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na mkakati wa sekta ya afya. Na tumeangalia pia takwimu zetu zinatuonyesha zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Na mganga mkuu wa serikali tumechambua zaidi tukaona watu wa vijijini bado kwa kweli umbali wa kupata huduma za afya wao ni mkubwa kulinganisha na wa mijini. Lakini eneo la pili ambalo tumeliangalia ni idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa nchini, kwa sababu nayo inapima hali au ufanisi wa utoaji huduma za afya. 2023 nchi yetu imeongeza vitanda vya kuhudumia au vya kulaza wagonjwa na kufikia 126,209 Disemba 2023 kutoka vitanda 104,687. Na tumeangalia WHO ameweka viwango kwamba katika kila watu 1,000 angalau kuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Kwa sisi tumeangalia vitanda tulivyo navyo 126,209 ukigawa na idadi ya Watanzania bara waliopo ni sawasawa tuna vitanda 2.1 katika kila watu 1,000. Kwa mtaona kwamba tunasogea, tuko karibu kutimiza au kufikia vigezo vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani vinavyotutaka angalau katika kila watu 1,000 tuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5.
Vitanda 2.5 ndio lugha nzuri, 2.5. Sisi tuko 2.1. Na tunaamini kabisa ongezeko la vitanda pia limesaidia kuongeza ubora na ufanisi wa huduma za afya, hususan huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Eneo jingine la tatu ambalo tumejipima na kujitathmini ni idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Hii tumeangalia tu vitanda vya wagonjwa mahututi katika vituo vinavyomilikiwa na serikali vya kutoa huduma za afya. Disemba 2022 tulikuwa na vitanda vya wagonjwa mahututi 528. Disemba 2023 tuna vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU vimefikia 1000. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ongezeko la vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU katika hospitali linaboresha huduma, lakini kubwa linapunguza vifo vinavyotokea ndani ya hospitali ambavyo vinaweza au vingeweza kuzuilika kwa kiwango cha 20% hadi 30%. Mganga mkuu wa serikali ataona, lakini nyie wenyewe ni mashahidi, mlikuwa na ndugu zenu, mgonjwa amekuwa mahututi, lakini hakuna huduma za wagonjwa mahututi katika hospitali husika. Na tunaangalia kwa mfano hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa 2021 walikuwa na vitanda 8 tu vya kuhudumia wagonjwa mahututi, Disemba vimefikia vitanda 20. Kwa hiyo Iringa wana uwezo wa kulaza au kuhudumia wagonjwa mahututi 20 kwa mara moja kulinganisha na wagonjwa 8. Eneo la nne ambalo tumeliangazia ni huduma za uchunguzi wa magonjwa, na hapa tumeangalia sana sana mashine ya kuchunguza magonjwa kama misuli, mishipa ya damu na fahamu, ubongo na vivimbe, MRI. Disemba 2022 zilikuwa 6, Disemba 2023 zimefikia 13 na zote zinafanya kazi. Lakini pia mashine ya CT scan, zamani tulikuwa tunazisikia tu CT scan, lakini nazo zinatumika kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya misuli, ubongo, viungo vya mwili. Na Disemba 2022 zilikuwa 22, Disemba 2023 zimefikia 45 na zinafanya kazi. Bado tu kuna mikoa ya Mara na Songwe ndio kidogo hazifanyi, bado hazijaanza kufanya kazi, lakini zimefika. Kwa kwetu sisi kwa kweli tunaona ni fahari, kwa sababu mashine hizi ambazo zipo Kigoma, ziko Katavi, ziko Rukwa, hazina tofauti na mashine yoyote ya CT scan ambayo iko Marekani, ambayo iko Uingereza au nchi nyingine iliyoendelea. Na mlimsikia nadhani Mheshimiwa Rais pia akitoa takwimu za wananchi wangapi wamehudumiwa kwa kutumia mashine hizi za CT scan katika ngazi ya mikoa. Wananchi kwa mfano 2023 walifikia wagonjwa 15,386 ambao wamehudumiwa katika mikoa. Sasa kwa wale ambao wamefika labda Mpanda, badala ya kusafiri kutoka Mpanda hadi Mbeya Zono, au mwingine kwa mfano sisi Tanga Bombo hakuna CT scan, inabidi niende KCMC Kilimanjaro au niende Dar es Salaam. Huduma zile sasa zinapatikana ndani ya mkoa wa Tanga. Tutaeleza changamoto ambazo tumeziona. Madude haya nayo naita madude makubwa yameleta pia changamoto kwa wananchi katika upatikanaji wa huduma, hususan masuala ya gharama za huduma. Lakini tumeangalia digital x-ray Disemba 2022 zilikuwa 296, Disemba 2023 zimefikia 346 na zinafanya kazi. Lakini tuna ultrasound Disemba 2022 zilikuwa 162, Disemba 2023 zimefikia 512. Na cha kufurahisha sasa hivi mpaka katika baadhi ya zahanati kuna ultrasound machine ambazo zinatumika, na hususan Dr. Makuani yuko hapa ataeleza kwa ajili ya huduma za kina mama wajawazito. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona, uwekezaji ambao umefanyika na serikali umeweza kuleta mabadiliko chanya katika huduma za uchunguzi wa magonjwa na hivyo kupelekea huduma hizi kuwafikia wananchi kwa urahisi katika maeneo wanayoishi na kupunguza usumbufu wa wananchi kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizi. Na jambo naibu waziri ataongeza zaidi kwenye huduma hizi za uchunguzi wa radiolojia.
Eneo ambalo hatujafanya vizuri, nataka kukiri kwenye huduma za uchunguzi, ni suala la huduma za maabara, na ndio maana kidogo takwimu zetu hazijakaa vizuri, mkianza kuwa serikali haijazeeka vizuri. Lakini mmeona sasa tiba kwamba una jengo, una vifaa vya kuchunguza. Sasa tunapima eneo jingine. Je, watu wetu wangapi walihudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya? Tunaangalia mwaka 2022 kulikuwa na mahudhurio ya wagonjwa wa nje, unaenda unarudi hujalazwa, milioni 41.3 kulinganisha na mwaka 2023 mahudhurio ya wagonjwa wa nje OPD ni milioni 42.2. Kwa hiyo mtaona 42.2 kutoka 41.3, na kwa mujibu wa viwango vya WHO, angalau kama mko milioni 59 basi mahudhurio yafike angalau milioni 59. Naomba nilifafanue, hawa sio wagonjwa. Ni mimi Ummy Mwalimu leo nimeenda hospitali, kwa hiyo mfumo unaniona nimehudhuria, kesho kutwa naenda tena. Kwa hiyo ndio maana sio mkasema wagonjwa milioni 42.2 wahudhuria waumwa, sio hivyo, lakini ina maana idadi ya mahudhurio kwamba watu wamekwenda mara milioni 42.2 na tuko nyuma ya WHO. WHO anataka kama tuko milioni 60 basi mahudhurio yawe milioni 60. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kuhakikisha wananchi wanakwenda kuchunguza afya zao, wanapata huduma za matibabu. Lakini tukaangalia wagonjwa wetu sisi wanatibiwa wapi? Zahanati asilimia 33, kituo cha afya ngazi ya pili asilimia 18, hospitali za halmashauri asilimia 29. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapa 33, 18 na 23 utaona asilimia 74 ya Watanzania wanapata huduma za afya katika ngazi ya msingi, yaani zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya au halmashauri. Kwa hiyo pia sasa inatupa picha sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuongeza nguvu au kuwekeza nguvu katika kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa utoaji huduma za afya ngazi ya msingi. Tumeona hospitali za rufaa za mikoa ni asilimia 9. Katika haya mahudhurio milioni 42.2, mia ni 9 tu ndio wameenda kutibiwa katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na hospitali za rufaa za kanda maalum na taifa ni asilimia 17. Kwa hiyo mtaona kwamba watu wetu wengi wana access au wanapata huduma katika ngazi ya chini. Wagonjwa waliolazwa kwa mwaka 2022, 23 samahani, walikuwa 1,622,979 kulinganisha na wagonjwa 1,630,722 mwaka 2022. Na tuna picha inatupa vile vile wagonjwa wetu wanalazwa wapi. Of course zahanati hawalazwi wagonjwa, lakini utawakuta kwenye kituo cha afya na hospitali za halmashauri au hospitali za wilaya. Kwa hiyo unaikuta asilimia 77. Umeona kule wale wa nje tuko kwenye 74, wanaolazwa tena asilimia 77 tunawakuta katika ngazi ya vituo vya afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo pia inatupa sasa picha halisi wapi serikali tunapaswa kuwekeza ili kuboresha zaidi huduma za afya. Jambo la jingine ambalo tumeliangalia katika mwaka 2023, Watanzania wengi wameumwa magonjwa gani? Kwa upande wa watoto wa umri chini ya miaka 5, maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, mfano mafua na kikohozi, ni asilimia 38.8. Kwa hiyo katika kila watoto 100 mwaka 2023 waliokwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, watoto takribani 39 walikwenda kwa sababu ya maambukizi au waligundulika kuwa na maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu. Malaria tumeiona nayo imekuja juu asilimia 10.7, kuharisha bila upungufu wa maji asilimia 8.4, maambukizi katika njia ya mkojo asilimia 7.5, homa ya mapafu nimonia asilimia 7.4, maambukizi ya ngozi asilimia 3.8, Magonjwa mengineyo ya mfumo wa chakula yasiyo ya kuambukiza asilimia 3.8. Minyoo kwa watoto nayo imeingia kwenye 10 bora, sijui kama ni neno zuri, asilimia 2.9. Kuharisha na upungufu wa maji asilimia 2.3, na maambukizi ya ngozi au fangasi asilimia 2.2. Kwa hiyo kama tunazungumzia matibabu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, picha inayotupa ni kwamba asilimia takribani 55 ya watoto wetu wanaumwa maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, malaria na kuharisha bila upungufu wa maji. Kwa hili pia linatusaidia katika dawa. Dawa gani tunapaswa kuwa nazo masaa 24 au miezi yote 12? Kwa watu wazima ikiwemo sisi wote tuliokuwa hapa, mwaka jana kipi kilitupeleka hospitali? Watoto wenye umri wa miaka 5 zaidi na watu wazima, maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu ni asilimia 18.9. Takribani Watanzania 100 ambao walikwenda hospitali mwaka 2023, Watanzania katika kila 100 Watanzania 19 walikuwa au walikutwa na maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu. Asilimia 15.8 maambukizi katika njia ya mkojo UTI. Kwa tumeiona pia katika 100 ambao walikwenda katika vituo vya kutoa huduma za afya, 15.8 au watu 16 walikutwa au waligundulika kuwa na maradhi ya UTI. Malaria tunaiona pia kwa watu wazima asilimia 6.9, shinikizo la juu la damu asilimia 5.6, vidonda vya tumbo navyo tunaona vinaongezeka asilimia 3.7, magonjwa mengineyo yasiyo ya kuambukiza. Lakini nizungumze la kisukari. Kisukari watu takribani 600,000, mahudhurio 652,455 au asilimia 2.5 yaligundulika katika mwaka 2023. Zamani miaka kama mitatu kumaliza, tulikuwa hatuoni kisukari wala shinikizo la juu la damu katika magonjwa 10 yanayoongoza kwa wagonjwa wa nje nchini Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa tutaelekeza lipi tumejiandaa kufanya. Eneo la sita ambalo tumeliangazia ni hali ya upatikanaji wa dawa, kwa sababu tumesema tuna miundombinu, watu tumegundua wanaumwa nini. Je, dawa zilikuwepo au hazikuwepo? Tumepima, mfamasia mkuu wa serikali anaweza akaeleza zaidi. Tumebainisha aina 290 ya dawa muhimu na vifaa, bidhaa nyingine za afya. Kwa hiyo mpaka Disemba 2023 upatikanaji wa dawa muhimu na bidhaa nyingine za afya ulikuwa asilimia 84 kutoka asilimia 58 Disemba 2022. Lakini tumechambua zaidi kwenye zahanati, tumeangalia dawa muhimu zilikuwa asilimia 75, vituo vya afya ndio wako chini ya asilimia 69, hospitali za wilaya asilimia 82, hospitali za rufaa za mikoa asilimia 93 na hospitali za taifa kanda na maalum asilimia 99. Lengo letu dawa hizi 290 zipatikane kwa asilimia 100. Kwa hiyo bado mnaona tunayo kazi ya kufanya ya kuimarisha upatikanaji wa dawa na bidhaa nyingine muhimu za afya katika vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali. Na mnaweza mkaona huku juu, ukienda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa, ukienda Muhimbili moja, mambo ya hakuna dawa hakuna kwa kiasi kikubwa, huambiwi nenda kanunue hapa. Kwa hiyo kwa kujikita ni huku chini ambapo bado hatujafikia lengo lile ambalo tunalitaka. Eneo la saba ambalo na mimi nalipenda zaidi na Mheshimiwa Rais ni passion yake. Passion ni jambo, ni kitu kiko moyoni mwake, ni huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Tumeangalia viashiria 16 vinavyopima hali ya utoaji huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Sisi tumechukua vichache. Ya kwanza ni wajawazito ambao wanahudhuria kliniki angalau mara 4 au zaidi. 2023 asilimia 97 ya wajawazito walihudhuria kliniki angalau mara 4 kutoka asilimia 102 mwaka 2022. Sasa Dr. Makuani ataeleza kidogo, kuna kurudi nyuma. Mwaka 2022 ni karibu wote ambao tuliwatarajia, kwa sababu tuna wajawazito kama milioni 2.4 kila mwaka ambao ndio wanabeba ujauzito. Kwa hiyo mwaka 2023 kidogo asilimia 97 Ndio walihudhuria angalau mara nne kutoka 102% mwaka 2022. Lakini lengo la nchi kwa kuzingatia WHO maelekezo wanatutaka inapofika 2030 tuwe tumefikia 80%. Kwa hiyo tayari tumepita lengo lililowekwa na Shirika la Afya Duniani pamoja na mpango wetu mkakati wa kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, inaitwa One Plan 3. Nadhani mkienda kuangalia mkakati wetu watatu utaona kabisa tumejiwekea asilimia ngapi. Lakini ujumbe muhimu sisi ambapo tunauona ni kwamba mahudhurio manne kliniki yanaonyesha kwamba kina mama wajawazito wana imani na huduma zinazotolewa, lakini pia wanatambua umuhimu wa kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito ili kupata huduma sahihi. Eneo jingine ambalo tumeliangalia ni wajawazito waliopewa madini chuma na vidonge vya folic. Mnaweza mkasema hili ni jambo gani? Ni kwamba upungufu wa damu unachangia 9% ya vifo vitokanavyo na uzazi. Upungufu wa damu unachangia 9% ya vifo vitokanavyo na uzazi. Ili kulinda uhai wa kina mama wajawazito nchini, serikali imekuwa ikinunua na kutoa bure vidonge vya kuongeza damu kwa wajawazito wote wanaojifungua katika vituo vya umma. Kwa hiyo hii madini ya chuma na vidonge vya folic, 2022 wajawazito 92% walipata huduma, walipewa vidonge vya Fefol. 2023 ni 95%. Kwa hiyo utaona kwamba angalau tumewapoteza wachache. Dr. Makuane anaweza akajibu ni vipi, lakini angalau 95% wamepata huduma. Na mwisho jingine katika huduma za afya ya mama na mtoto ni wajawazito waliojifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo ni moja ya kiashiria kikuu cha ubora wa huduma za afya katika nchi yoyote duniani. 2023 tumefikia 85%. Kwa hiyo katika kila kina mama wajawazito 85 kati ya 100, 85 wamejifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lengo la WHO na la kwetu ni 95% ifikapo mwaka 2030. Tukiangalia 2022 tulikuwa 81%. Kwa hiyo tunasogea, na ndio lugha ambayo tunapenda kuitumia kama sekta ya afya, tunasogea. Tulikuwa 81% Desemba 2022 ya wajawazito ambao wanajifungulia kwenye vituo. Jitihada zetu kwa uwezo na maono ya Mheshimiwa Rais tumefika 85%. Na hii sasa ndio inatuonyesha kwamba vifo vya kina mama wajawazito kama tulivyoeleza vimepungua kwa 80% kutoka mwaka 2016 hadi 2022. Tulikuwa na vifo 556,000 katika kila vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Na malengo ya dunia, tena hivi nataka kulisisitiza, malengo ya dunia ni kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kufikia 70 kwa kila kizazi hai 100,000 mwaka 2030. Kwa mtaangalia tumetoka 556 tumekuja 104, na ikizua inawezekana kabisa tukafika vifo 70 katika kila vizazi hai 100,000. Na tulikuwa tunajipima, tunajitapa kwamba tumepunguza vifo, lakini wenzetu wakoje? Kenya wana vifo 530 katika kila vizazi hai 100,000, Uganda 284, Rwanda 259, Burundi 494, Zambia kidogo ndio ndo wako wana 135, DRC Congo 547, Malawi 381, South Sudan 1275. Kwa hiyo sisi mnaweza mkaangalia kwamba ubora wa huduma za afya ya uzazi mama na mtoto, mwisho wa siku matokeo ni yapi? Matokeo ambayo tumeyaona ni haya ya kuweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Kipekee kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alianza ajenda hii toka akiwa makamu wa rais. Nyie wenyewe ni mashahidi mliokuwa 2017 tulizindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, tukaongeza uwajibikaji na kasi ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, na leo tumeona tumepata haya matokeo. Lakini nataka tukiri, hatujafika kule tunakotaka kufika. Vifo 70 katika kila vizazi hai 100,000. Mimi napenda saa nyingine kusema absolute number. Ukiniambia waziri, Vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000 ni vifo vingapi? Vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 ni ina maana tumetoka, nimesema wajawazito nchini ni kama 2,400,000. Kwa hiyo ukichukua ukigawa kwa 100,000 katika kila 556 ni sawasawa tumepunguza vifo kutoka 11,000 hadi vifo 2,500 kwa mwaka. Bado ni mafanikio makubwa, lakini bado ni vifo vingi, kwa sababu tunataka vifo vyote vya wajawazito vinavyozuilika tuweze kuvizuia. Lakini nyewe wenyewe mnaona Dr. Makuwani anatumia neno maporomoko 11,000 mpaka 2,400. Kwa mnaiona kabisa maporomoko ya hali ya juu. Lakini jingine ambalo tumeweza kulifanya, tumejipima kwenye huduma za upasuaji wa dharura ikiwemo kwa wajawazito, ikiwemo kumtoa mtoto tumboni. 2022 tulikuwa na vituo vya afya vinavyofanya upasuaji wa dharura wa kumtoa mtoto tumboni 384. 2023 Disemba vimefika 523. Kwa kweli haya pia ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiangalia mpango wetu wakati tunaingia, nakumbuka tulikuwa na vituo vya afya kama 109. Maana yake tuna Makuwani ya Chakabuku kile. Mama mjamzito amepelekwa kituo cha afya cha Kabuku, sasa inabidi asafirishwe kwenda hospitali ya mkoa ya rufaa Bombo au aende hospitali ya wilaya Korogwe. Lakini sasa upasuaji unafanyika pale pale katika ngazi ya kituo cha afya. Na tumeangalia pia kwa hiyo katika wanawake waliofanyiwa upasuaji mwaka jana, waliojifungua mwaka jana, mwaka 12% ya wanawake walifanyiwa upasuaji ambao ni wanawake 226,187. 2028 walijifungua au walizaa kwa njia ya upasuaji. 2011 ilikuwa ni 11%. Lakini kuna maswali waandishi wa habari mlikuwa mnaniuliza, waziri, sio kwa saa nyingine wanawake tu wanafanyia upasuaji ili watu wapate hela. Tuko kwenye swali lako hilo. Kwa hiyo tuko kwenye kiwango cha WHO. WHO anatuambia upasuaji kwa wajawazito usizidi 15% ya wajawazito wote. Kwa hiyo tunaliangalia hili eneo. Je, upasuaji unaofanyika ni ule upasuaji wa lazima? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mganga mkuu wa serikali ataendelea kuliangalia. Tumetoa kwa mfano kituo cha afya Kitunda Tabora, kipo kilomita 160 kutoka hospitali ya wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo mama amepata uchungu pingamizi, kondo la nyuma labda limetangulia, au amepata kifafa cha mimba, au ana changamoto, asafirishwe kilomita 160. Sasa hivi hakuna tena kusafirishwa, mambo yanapatikana, upasuaji wa dharura unapatikana ndani ya kituo cha afya. Kwa haya ndio mambo ambayo tumeyafanya. Lakini eneo la mama la huduma kwa watoto wachanga tumeangalia jambo moja, vyumba vya uangalizi neonatal care unit 2022 vilikuwa 125 na 2023 vimefikia 189. Hizi ni takwimu za Desemba. Lakini Dr. Makuwani akanirudisha nyuma, akaniambia waziri, hebu turudi 2018. Tumeangalia 2018 Tanzania ilikuwa na vyumba vya uangalizi maalum kwa watoto wachanga au watoto mahututi wachanga 14 tu, na tulikuwa tunaiona Muhimbili, tulikuwa tunaona KCMC, tunaona Bugando, lakini sasa hivi vimefika 189. Kwa lugha rahisi kwa mwananchi ni kwamba uwekezaji uliofanywa na Rais Samia umewezesha au utatuwezesha kupunguza vifo vya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 kwa 35%. Tunaamini kabisa tunaweza tukafika vizuri zaidi. Eneo la nane ambalo tumeliangalia kwa mwaka 2023 ni huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi, specialized and super specialized, ubingwa na ubingwa bobezi. Na tumeangalia hospitali zetu za hospitali yetu ya taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa Moi, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road, KCMC, Bugando, Mbeya na hospitali za rufaa za mikoa.
Lakini tumeangalia na hospitali binafsi kama Aga Khan.